Baivani
Bwana, mambo vipi?
sana, vipi mwanangu?
Kama kawaida bwana, mimi naitwa Baba Ivan Supply, upo live kwenye kipindi cha Voice ya Mtaa.
Kabisa mwanangu, kabisa ndugu yangu.
Nakuaje hapo ndugu yangu?
Ile askari wangu kwa heshima.
Naomba ujitambulishe watu wakujue.
Nakwenda kama sina jina MC kaka, msanii wa Singeli kutoka Morogoro.
Babake na Maila.
Ya babake na Maila, babake na MG, mkuki kwa uchungu kwa binadamu, nguruwe hatuvumi lakini tupo au vipi? Bigi ndo namba
14 style.
14 style wanangu wa WBC, namba J Combat hiyo.
Oa vipi ndugu yangu? Sasa hapo tumeona picha zinagazagazagaa mtandaoni, watu kibao wameposti cover kwa kuna EP unataka kuachia hivi karibuni.
Ya siku ya Alhamisi hapa, Alhamisi ya wiki hii anza kesho kutwa hapa na cheti yangu ina ngoma 8.
Yeah.
Shabiki zangu, wapenzi wa Sina Jina MC, wapenzi wa mziki msafi, mziki mzuri, wakae mkawakula.
Yeah.
Wakae mkawakula Alhamisi Mai 8 on air au vipi?
EP inaitwaje? EP inaitwaje?
EP inaitwa Watu Poli.
Katika EP kuna collab yoyote ambayo umefanya, umemshirikisha msanii?
Ya, kuna kolabo moja. Hii kuna kolabo nipo na Buda Zone, ngoma inaitwa Ndio Huyo.
Umemshirikisha nani? Kwa nini Buda Zone? Kwa nini hujataka kufanya tena ndugu yako wa Morogoro Jay Combat? Eh? Kwa nini imekuwa Buda Zone?
Wale Jay mimi, yani Jay kusema tuseme mazingira, ndugu zangu mimi najua uhakika muda wote ndugu zangu niko nao. Si unajua zile.
Kwa hiyo
Yani tunafanya hivi kidogo yeye na sisi tuna move move kidogo tu tunateka teka, ni kwamba masuala sisi Morogoro kutoka Moro kwenda Dar sio changamoto kubwa ya kwenda kwamba kwa yani kwa ufupi tunakuwa tunajenga ujamaa zaidi. So unajua zile yani mchongo kutanua tanua wigo ya.
mnatanua wigo.
Ya, lakini kwamba sio kwamba ndugu zangu nimeona labda hamna anayefiti kwenye collab, hapana. Zipo project kibao, hiyo tupo EP ilichelewa, tupo naomba radhi shabiki zangu ilichelewa, EP ilibidi itoke tangu mwaka jana. Lakini kuna baadhi ya changamoto zilitokea hapa na pale, ndio EP ikachelewa. Ila kuhusu ngoma za collab na ndugu zangu, yani zote zipo kibao, yani wategemee mikwaju, yani da sasa niwaambie vipi, yani 25 hii 225 hii, yani huu mwaka wa mawe, yani wategemee vipaji vingi sana kutoka Morogoro.
Yeah.
Kama unavyojua sasa hivi Morogoro ndio ina supply ya muziki mzuri la Tanzania, kama unavyoona hivi mikwaju kibao.
Nakubali.
Yani wategemee mawe.
Morogoro sasa hivi kabisa, Morogoro ndio imeshika mziki wa Singeli kwa sasa hivi.
Ya.
Bwana, katika hii ngoma na ya Buda Zone, producer nani ambaye kafanya hii kazi?
Hiyo ngoma ndugu yangu hiyo biti kapiga DJ Blanta
Morogoro huko huko.
Morogoro, biti imepigwa Morogoro, DJ Blanta.
Yeah. Producer
Vocal mix ya biti. Mix ya biti kapiga Lopozi Jini.
Serious Jin, serious.
Ya, mix ya vocal na mastering ya Morogoro huku huku.
Morogoro huko huko hapo jijini.
Mix ya vocal na nini na mix, yani ku complete mix ya vocal na mastering yote kaifanya Sacha.
Yeah. Bwana, mbona kama ile ngoma itakuwa balaa.
Yani ngoma ni ile hatari mwanangu, sikwambii ndugu yangu, yani sikwambii, waambia kaimka wakula. Oya.
Msanii wa town, lakini watu waliofanya kazi ni wengi, maproducer wote wa Morogoro.
Ya maproducer wengi yani tuseme wote yani
Yaani huyo msanii umshirikisha huyo naye Buda Zone, kwa nini hujataka kuchukua hata ila Buda Zone anatembeaga kwa Sacha, anafanyaga kazi.
ya pale anafanya kazi. Basi zipo collab nyingi kaka, tegemea yani tegemee vitu vizuri kaka yangu, yani tegemee vitu vizuri, tegemee mawe.
Na hizi ngoma zingine maproducer nao
Hizo hapo ngoma namba 1 hiyo Watu Poli, ya Watu Poli hiyo.
Watu Poli. Hii ndio ngoma ambayo imebeba EP.
Ya ngoma imebeba EP hiyo ya Watu Poli hiyo. Hiyo biti kapiga DJ Laida.
Laida wapi?
Laida Morogoro.
Laida Morogoro.
DJ Laida, ya DJ Laida on the track.
Yeah, Uncle Laida.
Ya huyo ndo kapiga biti, mix kapiga bwana Lopozi Jini, ngoma imerekodiwa Genius.
Genius Music.
Ya.
Morogoro huko.
Ngoma namba ngoma namba 2 ndio hiyo, ndio huyo.
Ndio hiyo Budazoni.
Ya nipo na Buda Zone ngoma namba 2.
Kafanya Sacha Blanta na Lopozi Jini wameshirikiana.
Kafanya Sacha, kafanya Blanta, kafanya Lopozi.
Namba 3 Mama Kibena.
Ngoma namba 3 na Mama Kibena, hiyo Beat maker mmoja, producer ndo huyo huyo Mada.
Yeah. Nani?
Mada wamemchokoza Mada.
Ah, Mada Genius naye.
Mada jini. Yeah.
Na Mada naye anafanya vizuri sana, yuko poa. Namba 4.
Yuko vizuri sana. Namba 4 naoa.
Namba 4.
Beat kaipiga Ropozi, pia mix ya beat kaipiga Ropozi, mix ya vocal kaipiga Sacha.
Nakubali. Namba 5 wa kusoma.
Namba 5 inaitwa kusoma. Hii beat kapiga Ruke na mix pia kapiga Ruke.
Ah, hiyo wa kusoma hapa tutarudi hapa, hapa tutarudi hapa. Ehe, hapa namba 6.
Inakuhusu nini hiyo nayo pia beat, hiyo beat kapiga Raida.
Raida.
Ya mix kamaliza Mada.
Mada. Nakubali. Namba 7 Pipi.
Yeah. Namba 7 pipi hiyo beat kapiga Chidigogo, mix pia kamaliza hiyo Chidigogo.
Nakubali Chidigobo.
Yeah. Namba 8 leo hiyo beat studio kapiga beat kapiga Blanta studio, tumerudi kwa Blanta lakini mix hii anamaliza Ropozi.
Namba 8 leo. Nakubali bwana. Bwana.
Ndugu yangu.
Tumesikiliza hizo ngoma na maproducer ambao wamefanya na mashabiki pia wamesikia vizuri. Sema hapo tutarudi kwenye namba 5 hii wa kusoma.
Yeah.
Kuna ngoma moja ambayo kwa kifupi yani niseme yani ilienda sana na yani iliwaingia watu sana. Kuna ngoma yako moja inaitwa Student ile.
Yeah, student.
Ile Student na hiyo kusoma kuna utofauti kweli hapa?
Yaani umeona ile student?
Ile Student naijua na hapa kusoma ndo sijaijua, na watu wengi wanaenda pia wanaijua nini Student, na hii umekuja kuisikia ya kusoma hapo labda kuna vitu ambavyo wanajiuliza kichwani mashabiki, inabidi hapo tuweke wazi kidogo kwenye ya kusoma na Student.
Yeah. Umeona hii wa kusoma hii kaka hii. Hii inakuwa kama tuseme student part 2. Lakini tumeamua tuibadilishe jina kwa sababu ile ilikopo imetoka yani muda kidogo, yani na muda kidogo.
Nakumbuka
Labda tuseme student part 2 itakuwa ndio nikaita wa kusoma. Hii ndio yani pia hii mfumo ule, yani mfumo kama ule beat pia.
ule yani ule umezungumzia mwanamke ambaye anakung'ang'ania hapo kusoma.
Yeah, yani nimemzungumzia yule yule mke wangu yule yule dada ambaye alikuwa anasumbua kwenye student yule. Lakini pia ninapomzungumzia humu namzungumzia kwamba ndio kashaniponza kweli sasa.
Da.
Yaani ndio kashaniponza kweli, yani kwamba kifuani nina namba.
Kweli season 2 nakubali.
Ipoje yani ipoje ujue?
Hebu tupe kidogo, tupe kidogo. Alafu ujue hapa nataka unipe kwanza Student, alafu uje kunipa aina ya hii mpya ambayo inatoa kusoma ambayo ipo kwenye ndani ya EP ya Watupoli.
Hivi
Kwanza nataka unipe Student ambayo iliyopita kidogo, yani kidogo tu.
ya student yenyewe original anasema hivi: najua unanipenda na penzi lako la kweli unataka mbele tusonge, ila mimi naogopa penzi lako la hatari utakuja fanya nifungwe.
Yeah.
Maisha yenyewe chenga, hebu kwa sasa tulia na kuomba chonde chonde. Ninaheshimu hisia zako, ila sasa ndo naogopa mikuozea rumande. Najua unanipenda we mama wewe, hata mimi nakupenda we mama wewe.
Ya, inatosha, inatosha, nakubali. Bwana, hiyo hapo ndio inaitwa
Samani za kwanza kusoma hiyo student hiyo ya kwanza,
hiyo Student hiyo kila hiyo hapo najua wengi wanaijua.
hiyo student
Sasa hii mpya ambayo ipo namba 5 katika EP ya Watupoli inaitwa Wa Kusoma.
wa kusoma.
Nataka unipe hiyo Wa Kusoma pia hata mashabiki kidogo tu.
Ya wakusoma naendaje? Wakusoma naenda hivi: nilikwambia utaniponza, lakini bibi dada wakusikia. Lokifuani na namba miaka 30 naozea jela. Familia yako imesimama kidete kuhakikisha nenda Segerea, nalia na wachaje mwanangu Godi na Maila ushaniponza wakusoma, wakusoma nalia wakusoma.
Basi baba, basi baba, basi baba. Basi, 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 basi. Basi baba, basi. Ngoma mpya hii.
Ngoma kanjani kaka, ngoma kanjani kaka, mikwaju kibao inakuja na wakae mkawakula ndugu zangu, wanipokee ndugu yao.
Ngoma mpya hii. Yeah.
Wazidi kunisupport, si unajua support ndio kila kitu, maana support yao ndio inafanya sisi tupate chachu ya kufanya mziki mzuri.
Bwana shabiki msikilizaji wa Voice ya Mtaa, huyu hapa tunamsikiliza hapa ni Sina Jina MC, na hivi karibuni anataka kuachia EP yake inaitwa Tupoli.
EP na ngoma 8. Huyu ni msanii wa Singeli kutoka mkoani Morogoro, anaitwa Sina Jina MC. Bwana Sina Jina.
Oya kaka.
Bwana, labda kuna watu ambao wamependa mziki wako, kuna wasanii wanataka kolabo, kuna mashow, kuna kila kitu kuhusu wewe juu ya mziki wako. Bwana, tungependa utaje namba zako za simu.
Bwana, mimi namba zangu za simu ni 06 84
06 84
ya 42
42
44.